So mi kwa majina naitwa Elishura Samuel. So hilo ndo jina langu la uzazi. Pia jina nalotumia kwa sanaa ni Zombie, kutumia kwa dance. Pia mahali kwengine tu natumia Zombie. So naishi Kakuma 4 Zone 1 Block 4. Hizo ndo mitaa yangu mahali mimi naishi. Kitu nilikuwa nafanya mimi naanza kudance ni kitu nilikuwa napenda tangu kitambo. Unajua kitu unajifeel kinaanza ndani yako kujisikia. So mimi kudance ni kitu nilianza kitambo na ni kitu kilikuwa ndani yangu. Mtu nilikuwa natamani hasa hasa, nilikuwa natamani kuwa Papi ama Push. Hao ndio watu nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Ndoto yangu natamani niwe hivyo. Kwanza unajua kuanza kwako kudance, kuperform mbele ya watu si virahisi. Unakuwaga hiyo uoga ambao uko nayo. Na kuperform mbele za watu si kitu rahisi. Ndio nilikuwa na uoga, lakini kwa sasa hivi niko sawa. Cha kwanza inabidi kuwe na tizi yako wewe mwenyewe bila kutegemea tizi yako unapigia kwa mazoezi. Inabidi wewe mwenyewe unajipa tizi yako mwenyewe na pia kuangalia ujuzi kutoka kwa wengine mbele. Kuna wengine wabaya pia unajifunza kutokana na wao kupitia pia na wao ujuzi wao. So kulingana na hicho, hata nikiumia nikiwa kwa performance sioni ni kitu, cause hiyo ni lazima kuumia. Lakini kama unajua kitu unakipenda, huwezi chukulia kama ni kigumu, unachukulia tu kawaida tu. Hiyo performance ilikuwa inaitwa Fit Gang. Hiyo ilikuwa ngumu sana, ilikuwa vigumu kutoboa cause madansa walikuwa wengi, pia ujuzi ya watu ulikuwa wengi. So hiyo sitaisahau. Hiyo ilikuwa inaonyesha jitihada kubwa sana kwa watu, ndio maana mimi siwezi sahau. Ishawahi kuwa kuna wakati unakuta pale mix yenu ni ya 4 minutes, lakini unakuta pale umeingia ndani unakuta wamewachia time ya jioni, na pale mkiingia kwa stage pale ndo mnaanza kudance, unakuta mix yenu imetolewa, imepunguzwa, na wanasema time imeisha. So hiyo ni changamoto ambayo unakutana nayo, unakuta nao si poa, unakuta pale kuna vile wamekuharibia mood. Kwanza pia kila kitu na watu madansa wengine wanakuaga na brand yao ambayo wanatumia. So sisi pia tuna brand yetu, vitu zetu ni za kipekee sana. Ya ndio maana mtu akiona vitu zetu anaona zifanane na za wengine kulingana na sisi kitu ambacho tunatumia akifanani na cha wengine. So ndio maana tukiperform vitu zetu watu wengi huwa wanavipenda. So kuna wakati waga mnafika kwa mahali ya kuperform, unakuta kuna wale watu ambao mlipatana kwa performance yenye iliisha. So unakuta pale na unaweza kuta pale kwa hiyo performance yenye iliisha wali perform vizuri na wakaweza. Na kuna wale wakati mnaenda mnapatana pale kwa performance moja, unakuta sasa wewe ukiwaona na ukiangalia vitu ambazo umeandaa, lazima ukuwe na uoga sababu wao walipata. So unakuta pale hata ukifika pale stejini unaanza kuona da, Mungu tu ni afanye kazi. So kuziunda, kuna ile wakati unakuta uko mwenyewe nyumbani, unajua kuna inabidi uunde style mpya kuleta hapa kwa mazoezi. So kuna ile wakati kuna wakubwa kwa dance wenye wametembea sana kwa dance. So kuna ile wakati unakuta umeangalia pia na unajiongezea kakitu kutoka kwako. Yaani ile wakati unashika, yani kama unaangalia pia na unajijengea bora wako ndani ya kitu unachofanya, ndio unakuta pale sasa unakuta inapendeza. So kuna hii piano. Piano ni kitu kioji, ukiona wewe mwenyewe Kuna vile unaona ukiona kimtazamo ni kitu kiko sawa kuangalia. Na ile wakati unakiangalia naona jifeel utengeneze kitu kikuwe kizuri, kikuwe na ladha nzuri kwa watu pia wakipende. Kwanza ukiangalia sasa hii ma South Africa sana kuna wanakuaga na nyimbo zao zingine hadi wewe mwenyewe huwezi elewa. Unakuta na mdundo pale. So hiyo ukitumia mkiwa pale mazoezini, unaweka pale mnachapa freestyle, unakuta kabisa inabamba, vitu inakuwa vizuri pale. Nishawahi. Unakuta pale kuna mtu unakuta kwa nyumbani kasi time za tizi anakwambia, leo nataka tutapatane pale fulani kwa tizi. Unaenda unafika kwa tizi ya wengine, mnachapa tizi na wao unawafunza style yako ambayo unayo unawafunza na pia wao wanakufunza, unakuta sasa ni vizuri. Kuna ile wakati unakuta mko mazoezi na kuna mtu anatoka sehemu nyingine, unakuta anafika pale tizi na kuanza kwa dharau mbele, na kuanza kwa dharau na kusema maneno mengi, lakini juu wewe unajua wewe mwenyewe akushindi, lakini wewe unamkaushia tu, unamnyamazia, nasema unaipotezea tu kivo. So mimi kitambo nilikuwa mdogo, kuna kitu ilikuwa imetokea, kuna kitu iliwahi tokea sijui mwaka wa 2019. Hiyo kitu iliwahi tokea kwa kuja, kuna kitu inaitwa road show. Ilifika pale na kuchukua watoto na kuanza kuwafunza jinsi ya maana ya talent, vitu kama hizo. Na pale vile tukaanza kuperform kwa road show, ndo jina ikawa imeandikwa pale kwa Filmade Kenya. Unajua dance ni talent ya mtu. Dance ni talent ya mtu. Unaweza kuta pale kuna changamoto waga unapitia, kuna changamoto unazopitia kutoka na wazazi. Unakuta pale wanakwambia achana hiki, fanya hiki. Unakuta yani juu dance ni talent yako ambayo juu dance ni talent yako, unajikuta yani hapo kuna changamoto nyingi pale kuhusu wazazi. Unaweza kuta unakuja dance lakini unakuta nyumbani umetoka mambo imevurugika. Lakini mtu anakwambia pambana nacho tu, hata kama ni kigumu kiasi gani, unapambana nacho tu vilivyo na kuweza kupata kitu kilichojificha nyuma. Kuna vile unakuta mazoezi ambayo unakuta mko nayo, unakuta yenu ni kubwa, na kuna vitu ambazo nyinyi wenyewe mnajiongezea, mnajijazia kwa mazoezi yenu. Unakuta ile speed ambayo mnayo si ile wale wako nayo. Na unaweza kuta hiyo tizi ambayo mnapiga inashinda kuliko wao. Na ndio unakuta pale kuna mnazidiana. Kuna kitu wale unakuta wanawashinda na kuna nyinyi kingine wao mnawashinda. So ni tizi tu. So mimi napenda vile sisi wote tunakuaga na umoja pale. Juu pia dance inapunguza stress, pia dance inajenga kitu kipya ndani ya mwili wako. Unakuta yani kuna vile inakuweka unakuwa strong.
Unafunga juu.
So dance ukiwa ndani ya dance kizani kuna raha nyingi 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 sana. So hiyo ni vitu mimi huwaga napenda kwa dance, kwa kuchangamsha mwili na kuwa na mabest wako pale, mkiwa kwa tizi story vitu kama hizo. So hiyo ni kitu mimi napenda ndani ya dance. So mtu mwenye anatuangalia pia na mtu mwenye anataka kuja kudance anaweza kuja tu, maana dance ni kitu poa. Dance ni kitu ambayo inapatiana raha. Dance ni kitu yani wewe ukiwa ndani yake pia na unaona utamu wake, unaona raha. So mimi naweza pendelea wale wenye wanataka kuingia kwa kudance ni waje tu. Oh, mimi ningekuwa msanii.
Sababu unajua msanii, ukienda kuangalia msanii na mtu na dancer, ukienda kuona ni kawaida, ni kama tu kitu kimoja, japokuwa tu hawatumii kitu kimoja, lakini ukienda kuona sana sana msanii ni kama tu dancer kawaida, lakini kama singepata uwezo kuwa dancer ningekuwa msanii.